Mapenzi husalia suluhu baina ya watu wawili walio na msisimuko wa damu unaopelekea mahusiano ya karibu sana yanayotumika kutuliza hisia miongoni mwao. Watu wanaweza pendana kupitia njia mbalimbali ili kutimiza tamaa iliyoko kati yao, wakiisha utengano wasitofautiane kwa sababu ya muungano wao wa hisia. Miaka iliyopita watu walipendana hasa mume na mke ili watimize malengo ya Mungu ya kujaza ulimwengu na kuendeleza kizazi ulimwenguni. Katika nchi za ughaibuni mambo yalianza kuchukua mkondo tofauti, mapenzi yakianza kuyeyushwa, kwani kila kitu kilipendwa, wakiwemo wanyama ambao walitumika kuzalisha wanyama tofauti na viumbe vyao. Mambo yameanza kuzama siku za hivi karibuni, wakati binadamu wamepitiliza mapenzi yao na kuanza kufunga ndoa za jinsia moja, swala ambalo limewaacha vinywa wazi waumini wakiuliza maswali ambayo hajawahi jibiwa na yeyote yule. Miongoni mwa waumini ambao wanaendelea kuuliza maswali yasiyo na majibu ni pamoja na viongozi wa kanisa la Pefa la Luhoho lililoko kitongoji cha Kubasali, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ambao wamesema baadhi ya vijana wa jinsia moja wameanza kuoana, wasijue ni jinsi gani wanatimiza mapenzi yao wakiwa wawili.
Mungu hakutuumba tuwe kama wanyama mwitu ama kama ndege wa angani. Alituumba ili tumpe sifa, na miili zetu yafaa iwe sifa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo ya lesbian ambayo inasimamia ndoa kati ya mke na mke tunaikashifu. B inasimamia gay, na huo ni mapenzi ama ndoa kati ya wanaume peke yao. Gay ni ndoa kati ya wanaume. Kwa hivyo pia hiyo tunaikashifu katika serikali yetu na hata katika makanisa. Vijana wenye wako hapa, ningependa hata kuwaambia kwamba hiyo mapenzi kati ya kijana na kijana haistahili. Yafaa mwenende katika mwenendo mzuri wa Kikristo. Mkikuwa watu wakubwa, utafahamu ya kwamba kijana yafaa aoe mwanamke ama msichana.
Viongozi hao ambao walikuwa wamekongamana katika mkutano wa wamama wakiongozwa na Judith Koikoi wamesikitikia swala hilo, wakisema maisha ya wanao sasa yamo hatarini kutokana na msambao wa mahusiano hayo ambayo yametanda kote ulimwenguni, yanayoenda kinyume na mila na desturi za Kiafrika.
Kama wamama na viongozi wa kanisa, hawa vijana wako, kama wenye wako na hii tabia tunawaelimisha na tunaomba tu Mungu aenende pamoja nao, hiyo tabia zao wakienda kanisani, hizo tabia zitaisha. Jambo kuu tu ni Mungu awaelekeze, awe kiongozi wao kila wakati, hata kama wako shuleni, Mungu awaongoze, wajue Mungu. Wakishajua Mungu, hawa vijana hawatafanya hiyo tabia yenye wako nao. Ombi langu tu kama kiongozi, naomba tu vijana wote ambao wanasoma kila wakati waende, yani waenende na njia ambazo ni za Mungu. Wanapotelea tu kwa mambo ya dunia hii, lakini wakimjua Mungu hao watoto wataokoka na hii tabia itaenea katika nchi yetu.
Na mama, sifurahishi sana na suala la jinsia moja, ya kwamba mvulana na mvulana waoane. You can imagine mtoto wangu nimpate ya kwamba ameoa mvulana mwingine, kunaendaje? Mimi sijafurahishwa sana, na hata Biblia haifurahii hivyo. Katika Biblia Mungu aliumba mwanaume na mwanamke ili wakuwe pamoja na wafanye nini? Wazaane, waendeleze uumbaji wa nani? Wa Mungu. They were to continue God's creation. Na sasa wakiwa pamoja jinsia moja, tutapata wapi watoto? Na kesho kanisa ya kesho itatoka wapi?
Na tena hiyo ni sio vitu, hiyo ni vitu vya wazungu huko. Hata mimi huwa sitaki kusikia, sio mambo mazuri sana. Kama Mkristo siwezi hata nikasema ya kwamba tuwahurumie.
Na jambo lile ningeweza kusisitiza juu ya LGBTQ ni kwamba kama social media watenge nafasi na muda katika mipangilio yao ili au watoto wetu waweze kupata elimu kamili ambayo inaweza wasaidia katika maisha yao. Tusiwapoteze nao wasipotoke katika nidhamu na heshima zao.
Vitendo ambavyo vimeanza kutendeka kuhusiana na watoto wetu, ambavyo hivyo vitendo vitamalizika na kupeleka watoto wetu katika njia ambazo sio sawasawa. Kwanza hizo vitendo nyingi zimeanza kuwa affect watoto wetu ambao tumewapeleka university na colleges. Tunakashifu ya kwamba hawa watoto wetu kama wataendelea na hiyo tabia, sisi kama Waafrika tutakuwa tunamalizika, kwa sababu hizo tabia ni tabia ambazo zimetokana na mataifa za nje.
Ni company. Hawa watoto company ambazo wanatembea nazo zisizokuwa na ule ufahamu wa kibiblia ndizo tunaochangia sana watoto hawa kuchanganyika, watoto hawa kutoenenda vizuri. Alafu jambo lingine ni kwamba hizi masimu ambayo tunatumia kama ile smartphone, kuna vijana ambao wanatumia lakini hawatumii vizuri, wanaenda mpaka mahali ambapo hapastahili, na wanaona zile picha na zile messages ambazo ziko kwa simu ndizo zinazochangia sana. Sasa na ile hali tu ya transition ya maisha, maisha inaendelea kuwa na transition, inaendelea kubadilika. Kwa hivyo vijana wanaika mifano ya watu wengine kama ya ule ama ya ile ya Uingereza.
Kulingana na Ketra Shiuka ambaye alikuwa mwalimu katika mkutano huo, amesema baadhi ya waathiriwa huathirika baada ya kutengwa na familia zao, swala linalopelekea kutafuta rafiki ambaye wanaendana.
Usiache watoto kama hao kuwa tu mnawa neglect tu, wanakuwa tu desperate. Hata mtoto anaweza pata amejihang kwa sababu hajui mahali ana belong. Mami Yesu Yesu, hiyo ndio transgender. Alafu Q, queer or questioning persons or the community. Hiyo ndio inakujia tena hapo, si ndivyo? Hiyo inamaanisha unaweza ona mtu kama ni mvulana kumbe ni msichana, sauti inatoka nyororo na kumbe ni mvulana. Na mama mwingine naye unatoka sauti nzito na we ni mama ama kasichana na sauti ni nzito. Alafu ukiona watoto kama wakienda kucheza, tuseme kama ni ka football pale na ni maboys wanacheza, huyu msichana kama ni kasichana kako na hiyo character, anapenda kucheza na wavulana, na kama ni mvulana anapenda kupika jikoni, kutafuta kuni. Sasa hiyo akili yake iko tu ya usichana. Mami Yesu Yesu. So watoto kama hao wanasema ya kwamba questioning about such children tunawapatia stress. Wachana, wewe ndio uliwaumba, and you know why God has created them? Hatuwezi jua. Kwa hivyo haya ndio mambo yanafanyika kwa wakati huu, na huu wakati umekuwa mgumu sana, ambapo si vizuri hata uanze tu kuchunguza chunguza mtoto kama huyo. Atajifanya jambo because it's okay, na watu ni banenga abarie, kwani niko na nini? Alafu mwana kateka kuchako hivi hivi sana asome nje, ataacha hata masomo. Bwana asifiwe. So let's accommodate them, tuwachukue kama ni wetu, tuwachukue kama yale maumbile, si wao walitaka, hata sio wazazi walitaka, lakini imetokea.
Watu ambao huhusika katika mahusiano ya aina hii hupatwa na maradhi inayowapa aibu kushirikiana na binadamu wengine kama vile saratani za tezi dume.
Sio mvulana kwa mvulana. Mapenzi kama hayo ama ndoa kati ya mvulana na mvulana inafanya hata wanaume ama vijana wetu wavulana wanapatwa na ugonjwa wa colon ambayo inaleta shida katika kwenda haja, inabidi wapitie operations.
Kwa hivyo hiyo pia tunakashifu kabisa. Kuja kwa T inamaanisha ya kwamba transgender. Transgender ni kujamiana kati ya mwanaume na mwanamke, mwanamume mwanamke pia mwanamume, na pia hiyo bado tu inakashifiwa katika serikali yetu.
Aidha, wanawake hao wamewataka wazazi kuwapa wanao mafunzo ya kutosha ili wasijikute katika hali hiyo.
Tufunze watoto wetu. Mama usivae miniskirt, mtoto avae miniskirt. Kuna nguo zingine saizi zimekuja za aibu. Tumefunza kama wamama tustiri mili yetu, tuwe wamama wa nidhamu, ndiposa hata watoto wetu vijana kwa wasichana tuelimishe pia hao wawe na maadili mazuri, ndiposa itakuwa jamii nzuri, isiwe jamii yenye imepotoka. Heshima ni kitu ya mzuri. Mama ni mtu wa kulinda mji. Hasa sana tumefunzwa jinsi mama anaweza linda kanisa. Hasa sana wamama ni watu muhimu sana katika jamii. Mama akiwa mcha Mungu, jamii yote itakuwa sawa. Na mama ukikosa mwelekeo kwa boma, umeharibu mji wote, umeharibu jamii yote. Tumefurahia sana katika hiyo mafunzo, tumeelimishwa mambo mengi hata yenye hatukuwa tumejua. Mambo kama sijui LG what, sisi wamama vijijini hatukuwa tumejua. Tumepata knowledge, tutafunza watoto wetu, tutafunza jamii, ndiposa watoto wetu ama familia zetu zisiwe na laana. Kwa hivyo tumeshukuru sana, tumekuwa na walimu wazuri, wametufunza mambo mengi. Kama mama, uwe ni mama wa kujitegemea kila kitu, na uwe mama wa mwenendo mzuri kwa jamii, ndiposa tusipate laana kwa watoto wetu.
Hata hivyo, wanawake ambao wameoleka kwa zaidi ya mwanaume mmoja pia wamelinganishwa na ndoa hiyo ya jinsia moja kwa sababu hawawezi tulia na mume mmoja, wakitakiwa kurekebisha tabia zao, la sivyo maisha yao yamo hatarini. Samishionga, kaunti ya Kakamega.